Bosi. I say, nyumba nimeshaimaliza tayari. Naona Mungu akashajalia kila kitu kimeshaenda sawa. Kumebaki tu kuweka wiring humu ndani labda.
Da, nawaza nitapata wapi wiring nzuri.
Wiring ziko nyingi. Kuna mafundi wengi, kuna jirani yangu pale Tryson.
Mhm.
Yule ni fundi yule. Yaani yule anajua mafundi wote wanamtumia.
Mhm.
Yaani watu wenye nyumba kila mmoja anamtumia yule. Yaani ana ujuzi wa kuzaliwa kabisa.
Aha.
Hajapita shule wala nini, ila uwezo alionao ni ule asili.
Mm.
Yaani baba yake, babu yake wote ni mafundi.
Wewe usinidanganye fundi.
Ni rahisi sana. Yaani 500,000 hiyo kwanza nyingi. Hata 50,000 anakufikia.
Basi sawa, utanipatia namba zake ili tujue tunafanyaje.
Mi jioni tu ile namba nitakuchukulia, nitakupa.
Mm. Haya, sawa.
Au mtume mtoto aje kwangu atakupatia.
Karibu.
Asante. Bidhaa za wiring zipo?
Hapa hakuna kinachoshindikana, kila kitu kipo. Kwa bei kama nilivyokuambia, lakini mimi ningekushauri za bei rahisi ni hizi hapa nyeupe.
Mi nataka hizo hizo bei rahisi hizo.
Sawa.
Kwa sababu sitaweza kubeba hapa, mi nitatuma kijana wangu aje anichukulie. Kwa hiyo niandalie kama 50 hivi, hizo za bei rahisi hizo. Na socket zipo?
Soketi zipo.
Aha. Ni bei gani?
Soketi 1500.
Ehe, hizo hizo za bei rahisi pia nahitaji. Kwa hiyo niandalie, alafu nitamtuma kijana wangu aje anichukulie.
Sawa sawa, karibu sana.
Sawa.
Kuona pale unaulizia vifaa vya wiring na kwa nini usiende TANESCO?
Ehe.
Ni watu ambao wana watu wenye uzoefu katika masuala, pia wana vifaa ambavyo ni imara kuliko hivyo ambavyo unaulizia huku mtaani, kwa sababu watu kama hawa huwa ni wezi, sio watu ambao wanatengeneza vitu ambavyo vinaweza kudumu kwa muda mrefu sana. Kwa nini usifanye hivyo?
Samahani kaka, mimi nilikuwa nahitaji tu vifaa vya bei rahisi, ila sio kama nahitaji vya bei ile kali. Nahitaji vitu vya bei rahisi tu. Kwa hiyo sina hiyo hela ya kwenda huko kwa bei kubwa hivyo, ndio maana nimeamua nije kwa vitu vya bei rahisi ambavyo namudu mwenyewe.
TANESCO ni watu ambao wanaweza wakakupa ushauri wa watu gani unaweza kutumia na vifaa gani bora ambavyo unaweza kuvitumia kutengeneza wiring kwenye nyumba yako. Mimi nikushauri ufanye hivyo mwanangu.
Asante sana kaka yangu kwa ushauri wako, nimekusikiliza, lakini kwa mimi hamna, mimi sitaenda. Yaani TANESCO mimi hapana, sitaenda.
Nakuomba ungefikiria sana sana. Kwa heri.
Haya, asante.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Watu wengi wamekuwa wakikimbilia vifaa vya bei nafuu na mafundi wa bei rahisi kabisa ili kukamilisha wiring majumbani kwao, na madhara yake ni kama tunavyoyaona hayo. Hii ni UoI Magazine na leo nipo makao makuu ya TANESCO mkoa wa Iringa. Mada yetu leo tunayeenda kuiangazia inasema mambo muhimu ya kuzingatia ili kufunga wiring bora katika nyumba ili kuepusha ajali zitokanazo na umeme majumbani. Jina langu ni Nyambita Magoma kutoka UoI TV. Nipo na mtaalamu kutoka TANESCO makao makuu ya Iringa. Kwa faida ya wanaotutazama, jitambulishe kwa ufupi.
Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Francis Mbewa, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja wa TANESCO mkoa wa Iringa.
Unaweza kutuelezea kwa ufupi wiring bora ni nini?
Mimi labda kwanza nitumie lugha ya fasaha ya Kiswahili.
Naam.
Inawezekana mtu mwingine ukimwambia wiring anaweza asielewe, lakini wiring tunamaanisha ile mtandao wa umeme ambao mteja anafanya kwenye nyumba yake kwa ajili ya kuweza kuwekewa umeme. Maanake tunazungumzia labda switch, taa na kadhalika ndani anavyovifunga vile vitu, ndio tunazungumzia swala la wiring. Sasa wiring inaweza kawa ni wiring ni mfumo, lakini ili mfumo uwe bora ni lazima uwe na vile vitu muhimu ambavyo vinahitajika, na hivyo ndio vigezo ambavyo sisi kama shirika tunavitumia ili kujiridhisha kwamba mfumo huu ni bora na tunaweza kumuunganishia mteja umeme. Na vifaa hivi ni vingi, lakini ukiangalia kwenye fomu zetu zile za maombi ya umeme kuna vigezo na masharti ya kuwekewa umeme. Kwa hiyo tumeorodhesha baadhi pale, vikiwemo kwa mfano Kuna kitu kama socket breaker, bahati mbaya sina Kiswahili chake, lakini kuna kitu kinaitwa socket breaker, hicho ni kilinda mfumo. Lakini vile pia kuna main switch na kuna switch nyinginezo za ndani. Kwa hiyo ukiwa umefunga vifaa hivyo ambavyo vina ubora na umefuata huo mfumo ambao umekamilika, tunasema hiyo ni wiring ambayo iko bora.
Asilimia 60 za ajali zitokanazo na moto katika majumba kwa kipindi hiki tumeona sababu kubwa imekuwa ni umeme. Unadhani shida iko wapi?
Tunapozungumzia ajali za moto kuna vyanzo viwili. Inawezekana ikawa vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza inawezekana ikawa kutokea kwenye sosi ya umeme unapotoka, pengine unazungumzia kwenye uzalishaji. Lakini vile vile inawezekana ikawa chanzo ndani ya jengo la mteja. Kwa hiyo kuna vyanzo sehemu mbili ambazo vyanzo vinaweza kusababisha vikawa ndio chanzo cha ajali ya moto. Sasa kwa sababu tunazungumzia mambo ya wiring, tuzungumzie zaidi ndani ya jengo la mteja. Ndani ya jengo la mteja kunaweza kukasababishwa na unaweza kutokea hali ya ajali ya umeme, na hiyo inaweza ikawa inatokana na mambo mawili. Jambo la kwanza, kunawezekana kukawa na kitu kimoja kinaitwa, sisi tunaita short circuit. Short circuit maana yake ni umeme unakwenda lakini haufiki, hau complete ule mzunguko, kwa sababu umeme kikawaida ni lazima uende alafu urudi, na ndio maana kuna waya unaitwa neutral, kuna live and neutral, lazima umeme uende na kurudi. Kwa hiyo kama unaenda lakini haurudi, maana yake kunakuwa na short circuit. Na vile vile pia kunaweza kuwa na kitu kinaitwa loose connection. Loose connection maana yake inawezekana nyaya zimefungwa lakini hazijashika katika mfumo kama inavyotakiwa. Na hii loose connection ni rahisi kuigundua. Kwa mfano labda tuseme unakuweka balbu, lakini unaona balbu wakati unaiweka inakuwa inacheza cheza, maana yake haishiki vizuri kwenye umeme. Au kwa mfano kwenye switch hizi, unaweza kukuta kwenye switch umechomeka kitu, lakini muda mwingine aidha kumelegea legea pale kunakuwa na loose. Sasa zile loose zinaweza kusababisha umeme ukatokea. Kwa maana loose inapotokea maana yake inasababisha kama sparks, maana yake cheche. Cheche mwisho wa siku inaweza kusababisha moto. Lakini mara nyingi sisi kama wataalamu wa shirika tunawashauri wateja ili kuepukana na hizi changamoto, kuna namna mbalimbali ya kufanya. Kuna vitu vingi vya kufanya. Kitu cha kwanza, ziko njia kadhaa, lakini kitu cha kwanza tunachowaambia wateja ili kujiepusha na ajali hizi ambazo za moto kwenye majumba, kitu cha kwanza ni lazima wahakikishe wanapofanya wiring, maanake hii mifumo ya kutandaza umeme kwenye majumba, wanawatumia wakandarasi ambao wanajulikana na bodi ya wakandarasi, lakini vile vile pia ambao wanafahamika na TANESCO pamoja na EWURA. Lakini vile vile pia mara nyingi tunapenda kuwashauri wateja kila baada ya miaka 5 wahakikishe wanapitia tena mfumo wa wiring kujiridhisha kama bado una ubora au hauna ubora.
Kwa namna hiyo unataka kuniambia shida iko kwa shirika au kwa wateja wenyewe?
Kwa asilimia kubwa iko kwa wateja, na wateja wa changamoto yao kubwa pia ni uelewa. Tunaweza kusema kikubwa ni elimu. Wengi hawana elimu ya mambo ya umeme. Na bahati mbaya sana sisi kama shirika wajibu wetu mara nyingi unaishia kwenye mita. Inapokuja swala baada ya mita, maana unazungumzia ndani ya mifumo ya wiring, maana umeme unapokuja ukitoka kwenye mita ya TANESCO unaingia kuna kitu kinaitwa socket breaker. Socket breaker kitapokea ule umeme, alafu kitapeleka kuna kitu kinaitwa main switch. Main switch ni distribution box. Ni box la kugawanya umeme. Yaani ndio inatoa umeme ambao unaanzia kwenye, unaenda kwenye taa unaanzia pale, unaenda kwenye switch socket za chini unaanzia pale, unaenda kwenye jiko kuka na maisha unaanzia pale. Kwa hiyo kazi yake ile ni kugawanya umeme kupeleka sehemu mbalimbali. Sasa kwa hiyo kuanzia kwenye socket breaker kule ni jukumu la mteja.
Kwa miaka ya hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la mafundi wanaosuka na kufunga wiring majumbani, mitaani, wapo wengi. Kama shirika, ni hatua gani madhubuti mnachukua kukomesha watu wa namna hii katika swala nyeti?
Sawa. Na kwa udhibiti ulikuwepo toka kipindi cha muda mrefu, lakini kwa miaka hivi ya karibuni tumeongeza kidogo udhibiti. Na sisi kama taasisi ambao tunahusika moja kwa moja na mambo ya umeme tumejaribu kushirikiana na wenzetu ikiwepo EWURA, na moja ya vitu ambavyo tumeviangalia ni kwamba mafundi wote ambao wanahusika na kufanya wiring ni lazima wawe na leseni kutoka EWURA, na vile vile pia wawe na leseni kutoka kwa bodi ya wakandarasi. Tunawashauri sana wateja wetu sana, ni bora watumie fedha nyingi lakini kufunga wiring yenye ubora kuliko kutaka kutumia pesa kidogo kwa kununua vifaa ambavyo vya bei rahisi. Hiyo ni kitu kibaya sana, kwa sababu wazungu wanasema cheap is expensive. Unaweza ukanunua vitu vya bei rahisi lakini vikaja kukukosti nyumba yako pengine kuungua. Hilo la kwanza. Lakini pili, ni muhimu sana wakazingatia kuwatumia wakandarasi ambao wanafahamika Na bodi ya wakandarasi pamoja na TANESCO pamoja na EWURA wasichukue tu mkandarasi ili mradi mkandarasi, na kama wafahamu hao wakandarasi, basi wafike kwenye ofisi zetu, sisi tutawaelekeza. Tuna orodha yote ya wakandarasi, watamchagua ambaye anamtaka au watachagua hata wanne watano, alafu watafanya nao makubaliano. Vile vile pia tunashauri wateja, hata kama jengo lake ni kubwa, sio lazima afanye wiring jengo zima, kwa sababu kufanya wiring ambayo ina viwango kidogo ni gharama. Kwa hiyo ni bora hata akafanya kwa phases. Anaweza akafanya labda kwa kuanzia akafanya akaweka vile vifaa vyote muhimu, lakini akasema nitaweka labda chumba kimoja labda na sitting room. Ili mradi vile vitu muhimu uwe navyo, socket breaker, main switch na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa phases, lakini mwisho wa siku ukamaliza jengo lako ukiwa na wiring ambayo ina ubora ule ambao unakubalika kwa ajili ya kujikinga na madhara ambayo yanaweza kutokea.
Naam, asante sana.
Nashukuru sana.
Amesema mtaalamu, cheap is expensive. Yaani ukipenda vya bei rahisi, vifaa ambavyo unaweza ukachukua kwa bei rahisi kabisa, au mafundi ambao wanafunga wiring kwa bei rahisi, baadaye inaweza ikakugharimu katika kiwango ambacho hautaweza kukivumilia. Hii ni UoI Magazine. Mimi ni Nyambita Magoma. Tukutane tena baadaye panapo majaliwa katika mwendelezo wa vipindi hivi. Asante sana.
Bwana, kwa majina yangu naitwa Musa Justin, ni mkazi wa Iringa. Toka nilivyomaliza kujenga nyumba yangu mwaka 2018 nimeingia shoti sana na nimejikuta nina hasara kubwa sana toka nilipomaliza kujenga nyumba yangu. Maana kuna vitu vingi sana ndani vimeungua, ikiwepo TV, friji, vimeungua sana ndani, lakini sikujua kwamba TANESCO wana ushauri wa kitaalamu au wana mafundi wazuri. Lakini nilivyoambiwa na kujua kwamba TANESCO wana mafundi wazuri, mpaka leo sasa hivi ninavyokuambia, toka mwaka huu umeanza, hakuna hata kitu kimoja ambacho kimeungua ndani.